Vipi? Mimba ya?
Eh, babangu inanisumbua sana.
Ah, pole sana mama.
Asante.
Ah, asante mama kwa kuniheshimisha.
Asante.
Unajua nikiangalia mimi na wewe ni siku chache tu tumekutana, lakini nishakupa mimba wakati kuna mwehu ulishakaa naye miaka na miaka na hajakupa chochote. Kwa nashukuru sana mama kwa kuniheshimisha.
Asante, nakupenda.
Nakupenda pia.
Pole sana mke wangu. Hii hali imerudia tena?
Ndio, toka jana.
Pole sana. Unajua nini? Hizi mimba changa ndio jinsi zilivyo. Lakini utakaa sawa. Mke wangu, mimi nilijua tu ile miogo na karanga na mchuzi wa pweza nilikuwa nakula, lazima ungetoa majibu.
Yaani wewe.
Sasa yule mume wako alikuwa anaita mlamba chuchu. Hiyo ndio faida yake sasa. Asante sana mama K. Twende ndani mama kapumzike.
Kwenye Wasipoangalia litakufa jitu.
Twende mama eh.
Baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
Subira,
Babu, ni wewe?
kuna shida nahitaji tuongee kidogo. Nifuate.
Kuna shida gani babu?
Kuna mtu ana mpango wa kukuumiza,
Kuniumiza kivipi?
mpango wa kifo, anataka wewe ufe.
Nife? Nani huyo? Na kwa nini babu?
Usio na wasiwasi, kila kitu mimi nitakiweka sawa, lakini kwa sharti moja tu. Ukitaka kuwa salama, hakikisha ufanyi wema wowote kwa mwanaume unayempenda kimapenzi. Wema wako ndio kifo chako.
Mwanaume ninayempenda hapa duniani unamaanisha ni Duchu? Sitaki kumsaidia kwa lolote. Babu, Duchu anataka kuniua.
Sio yeye. Fanya kama nilivyokuambia. Hii ni kwa ajili ya usalama wako na usalama wake yeye mwenyewe. Naamini unapenda awe hai na wewe uwe hai.
Lakini
Sikia, sina muda. Haya, umefikia wapi kuhusu ule mpango wa kuolewa?
hii wiki na mimi nitaolewa, kisha baada hapo nitaweza kumsaidia mama yangu.
Tunaamini hivyo binti. Kwa heri, ukiolewa nitarudi.
Jisikie upo nyumbani mtaalam. Kula ujilimbwase, chakula bado kipo kingi sana. Na ukimaliza kula nataka uniambie kama umeshiba ama bado. Kuna kazi nataka uifanye. Subira nahitaji aje kuishi hapa nyumbani.
Ondoa shaka kijana. Sasa mimi hapa tayari.
Oho.
Naomba niingie msalani mara moja niwekeweke mambo, tuanze kazi.
Basi sawa, hamna shida.
Kaka, kwa umeamua kumleta mganga nyumbani?
Ndiyo. Kwani kuna shida? Na ikiwezekana atalala hapa hapa mpaka mambo yangu yafanikiwe. Sina namna. Au unataka Subira aolewe?
Na umejaribu kuongea na Subira?
Niongee naye nini? Alinikataa. Alikimbia ndoa kati yangu mimi na yeye na kaenda kuolewa.
Sasa umeshamwona mtu hakutaki. Unamng'ang'ania wa nini?
Mimi namtaka. Na huyu mganga wewe ndio ulinionyesha. Kwa niache nimalizie ulipoishia.
Vipi, upo tayari?
Ila hapa hakuna kazi. Mimi ni mtaalamu wa hali ya juu sana kijana. Dawa yetu ya kufua nguo yake ya ndani na dawa zetu zilishindwa kufanya kazi kwa sababu kuna mtaalamu mwingine anamlinda huyu binti.
Mtaalamu?
Ndiyo. Japo huyo binti hajui. Huyo mtaalamu amemwekea kinga ngumu sana.
Kwa siwezi kumpata.
Unaweza. Ila inabidi ufanye kama anavyofanya yeye. Yaani kila anachokifanya huyu binti na wewe ufanye. Na hii tunaita sadaka fananizo.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe, niambie nifanye nini?
Upo tayari kuolewa kaka?
Unasemaje wewe? Unanitukana?
Hii ndiyo sadaka fananizo. Ni sadaka ngumu sana. Itabidi tutafute njia nyingine.
Njia gani?
Nashukuru wazee wenzangu. Mimi sina shida kwa kweli, kwa sababu nilikuwa kama mzazi napenda binti yangu aolewe kidini na pia awe ameishi kwenye ndoa ya kihalali.
Ni kweli kabisa mzee mwenzangu.
Ndio.
Na sisi tunashukuru sana, na bila kupoteza muda vijana wameamua hata wiki ijayo wafunge ndoa ili jambo hili tulimaliza. Au unasemaje mzee mwenzangu?
Ni kweli kabisa. Hilo sio tatizo. Sio tatizo. Hata leo hivi mimi sina pingamizi kama baba yake, mradi tu kutimiza taratibu zinazofuatwa. Karibuni sana.
Kwa kiasi cha shilingi milioni 5 nataka Subira abakwe mpaka kufa. Hakikisha anakufa, na mkishamuua mwili wake muubebe, muupeleke kwa Shehe Hussein kwao usiku wa manane. Nadhani umenielewa vizuri.
Ni kweli nataka hela, na pesa niliyoahidiwa ni nyingi sana. Hii pesa inafika thamani ya Subira kweli? Kwa nini najali sana kuhusu Subira? Ina maana nimeanza kumpenda? Hapana, sina hisia naye kabisa. Nafanyaje sasa hapa? Sawa, itabidi nijue kwa nini jamaa anataka Subira afe. Kisha baada ya hapo ndo nifanye maamuzi.
Wewe huna adabu eh? Kwa nini umepaka perfume wako ambao mimi siendani nayo?
Kwani baba mimi kosa langu lipi hapo?
Wewe ulioni kosa hilo? Wewe kwani hali yangu mimi hujui nilokuwa nayo?
Hali yangu nilokuwa nayo na hiyo harufu yako ya perfume ni vitu viwili tofauti.
Basi mimi sijajua hilo, nisamehe.
Ah, kwenda.
Wewe. Yaani mimba nibebe mimi tabu pate wewe.
Wewe mwenyewe hata sijui, yani nasikia tu mabadiliko kwenye mwili wangu, maana nasikia sila sila. Yaani mwenyewe usishangae ipo siku nikaja nikakufukuza humu ndani japokuwa ni kwako.
Makubwa.
Ah, hapa kuna vidongo udongo vimenyeshewa na mvua vinakuwaga vitamu hivi.
We baba, mimba yangu itakuua sasa.
Mbona ubaya gani?
Maana wewe kila kitu unaokota okota tu. Yaani vichafu chafu tu unaokota okota.
Yaani kiufupi shoka pigo mwingine tabu nasikia mimi.
Dada samani, umebeba nini?
Kinyesi cha mtoto.
Ah, basi samani, naomba uniwekee hapa.
Sijaelewa, unataka hichi kinyesi cha mtoto?
Hiyo napenda harufu yake, naomba uniwekee.
Mume wangu, umezidi sasa. Hey, mpaka kinyesi cha mtoto tena.
Sasa shida nini mamangu? Eh? Yaani mke wangu usichoelewa sasa hivi, sio huyo mtoto ndo amekujia vibaya. Yaani napenda kusikia harufu ya nyanya hapana kwa lewa. Yaani nikisikia harufu ya nyanya moyo wangu nasikia baridi. Leo nilienda chooni, kila nikienda nikirudi labda mtu ameshusha mzigo ule mkubwa nikae nisikia harufu yake hamna. Sasa hapa najisikia burudani. Alafu kingine, naomba mtu akienda kule uani kama anaweza kushusha ule mzigo kwenye sinki ukajaa, asisafishe. Ile harufu unavyosikia najisikia burudani, najisikia baridi. Yaani harufu hii. Ah, mama samani kwamba niendee kwanza na harufu hapo unanichanganya.
Mume wangu, umezidi sasa. Ni kweli nasikiaga mwanamke akibeba mimba inawezekana mwanaume akapata kichefuchefu, ila kwako wewe baba umezidi mpaka na kinyesi.
Tena mke wangu nimesahau kitu. Sasa hivi ukiniandalia chakula, naomba andaa chakula, weka na kimba pembeni. Yaani ile harufu ya kimba ninavyoisikia na ninavyokuwa najisikia baridi, najisikia raha. Kingine mke wangu, sasa hivi haina haja ya kunilamba chuchu. Ukiniandalia tu harufu ya kimba, nikisikia tu wamo wazungu. Ah, mama wewe.
Jamani, jamani. Umezidi.
Kwenye hii nyumba sipoangalia litakufa jitu.
We Subira, shida nini? Mbona hivyo lakini wewe? Subira. We Subira wewe.
Unaongea na mimi?
Ah ah, naongea na genge langu. Shida nini? Mbona hivyo?
Hamna kitu. Niko sawa.
Wewe jichekeshe tu. Sinaona mimi ni mtoto. Jichekeshe tu, tafikiri nimekutangazia mkopo bila riba.
Chao. Ngoja mimi nikapumzike. Tutaongea baadaye.
Subira, nifate.
Hivi moja mimi nilikwambiaje kuhusiana na waganga? Eh? Ndio maana nilikuwa sina imani tangu mwanzo. Dar es Salaam kuna waganga? Dar es Salaam kuna waganga? Mganga na TikTok, mganga na Instagram. Mnashinda TikTok huko usiku, unachukua chukua tu namba za huko za waganga, unakuja unanipa mimi kaka yako mimi umeniingiza chaka. Eh? Kwa nilichosikia huko Subira anakwenda kuolewa na yule mwanaharamu Pius. Pius yeye katumia mganga gani? Yeye katumia mganga gani?
Punguza hasira kakaangu. Dawa za wataalamu hazitibu kwa siku moja au siku mbili. Ungejaribu kumpa hata muda kidogo basi. Na kama ikishindikana, kuna mtaalamu mwingine yupo Kigoma, mimi nitakupeleka. Yaani nitahakikisha mpaka wewe Subira anakuwa kwako.
Sitaki kabisa hizo habari za waganga. Niko sina imani kabisa.
Mwanangu Subira, nikupe hongera kwa maamuzi uliochukua. Ni maamuzi mazuri na yenye msingi sana. Hapo mwanzo najua ulitukosea sisi wazazi wako, lakini wahenga wanasema kwamba mtoto mkono akiunyea huwezi kuukata na kuutupa, utausafisha, kama chakula utakula. Mimi nimekusamehe babako, ila nataka unihakikishie hii ndoa hutoikimbia.
Siwezi kuikimbia, nimeitaka mwenyewe.
Basi sawa mwanangu, mimi na wewe tupo pamoja, haina haja ya kukaa nje tena. Rudi nyumbani ujiandae na shughuli zako, walau ukitumia chumba chako kabla ya kukiacha tena. Sawa binti yangu?
Sawa baba.
Nimekuelewa. Vipi, umekula au niingie jikoni?
Hapana mwanangu, usiingie jikoni, usije ukaungua afu akasema nimewapa binti mgonjwa. Usiwe na wasiwasi kabisa binti yangu.
Ehe, niambie.
Uagizi chochote?
Nitapata nguvu ya kuagiza baada ya kujua umefikia wapi.
Nishampata muuaji. Sisi tukae tayari kwa kuanza kazi yetu baada ya kusikia mazishi ya kabinti chake.
Oh, okay. Hakikisha hakuna kosa lolote kwenye hili. Subira anatakiwa afe kifo cha kipekee sana. Atusamee tu bure.